Bila shaka itakuwa ni taarifa ambazo zimekamilika kwa muda usiokuwa mrefu, lakini moja kwa moja na kupeleka hadi katika afisi zetu kuu za matangazo. Hassan Juma, kama desturi, kila siku ya Jumapili tuko na Utesi Ugani, ambao kwa desturi inaanza leo kuanzia mwendo saa 12 hadi saa 1. Je, umetuandalia nini hii leo?
Mpenzi mtazamaji, karibu kwa makala ya kila wikendi ya siku ya Jumapili, Utesi Ugani. Hii leo kando na Gor Mahia kutamba kule mjini Mombasa na FC Leopards kushamiri katika uga wa Kasarani, tutaangazia pia makala ya leo ambapo ni ya raga ya timu ya wachezaji 15 kila upande. Takumbuka kwamba timu ya raga ya wachezaji 7 kila upande imekuwa ikishamiri sana duniani, na sasa timu hii ya wachezaji 15 inajaribu kuiga mtindo huo. Wamesafiri kuelekea Antananarivo, Madagascar, katika dimba la barani, na matarajio ni kwamba timu hii itaendelea pengine kuandikisha matokeo mema. Je, changamoto zimekuwa zipi na suluhu pia ni ipi? Haya hapo makala yako ya wachezaji 7, kunradhi, wachezaji 15 kila upande tulioandaa hapo awali.
Baada ya timu ya raga ya wachezaji 7 kila upande kurejea nyumbani kutoka Moscow, mashabiki wa raga humu nchini wamebadili wito na sasa timu ya raga ya wachezaji 15 kila upande wanarejea uwanjani, huku kibarua chao kikuu kikiwa ni kushiriki katika michuano ya kutafuta ubingwa wa mabara mjini Madagascar utakaoandaliwa ugani Mahamasina, Antananarivo kati ya tarehe 10 na 14 mwezi huu. Kenya ina kibarua si haba, kwani ina wajibu wa kutopoteza alama hata moja, ndiposa wasiteremke kutoka kwenye daraja la kwanza mwaka huu, kwani ubingwa wa mwaka ujao utatumika kuchagua timu zitakazoshiriki katika bingwa la dunia utakaoandaliwa mwaka wa 2015.
This time we began our trainings early. We began all our program, 15 training program early. And as you've seen, we also tried to demarcate the difference between the 15s and the 7s.
Upinzani wa Kenya na Uganda utadhihirika tena Jumatano ya tarehe 10 pale ambapo Kenya itatimuana kivumbi na Uganda katika nusu fainali ya kwanza. Hii itakuwa ni mechi ya tatu kati ya timu hizi mbili chini ya mwezi mmoja, huku Kenya ikitaraji kutawala mechi hii. Timu ya Kenya wachezaji 15 watanufaika na kupata huduma za baadhi ya wachezaji wa timu ya wachezaji 7 kila upande.
Our advantage was that we started very early in the year, about January, we're training already. So over time, we've gone to blend as a team. We gel very well, actually.
As early as 5 a.m., we do our conditioning, that is from 5 to 7:30 in the morning. With the reason that we believe when you do an early training program, there's less distraction.
Timu ya raga kwa wachezaji 15 kila upande nchini wana kibarua si haba kuhakikisha wanajiunga na wenzao wa wachezaji 7 kila upande kuinua bendera ya Kenya katika michuano tofauti ulimwenguni, huku washikadau wote husika wakijitolea kusaidia timu hii ili kuboresha ubabe wao katika safu ya raga. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Naam, shukran sana Hassan Juma kwa taarifa. Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, hapa studioni niko naye afisa wa mawasiliano kutoka muungano wa rugby hapa nchini, Bwana Mike Kwambo. Karibu katika studio zetu. Na moja kwa moja, kwanza hongera kwa timu ya Kenya, wachezaji 7 kila upande wamefanya vizuri, ingawa hawakufanya vyema sana kama tulivyotarajia, lakini vile vile ni kazi nzuri wamefanya.
Asante. Mm-mm. Mm-mm. Mm. Mm-hmm.
Je, iweje kwamba timu ya wachezaji 7 kila upande inafanya vyema zaidi kushinda timu ya wachezaji 15 kila upande katika mchezo wa raga?
Mm-hmm. Mm. Hii ni sababu ya ufadhili. Unajua ni rahisi kupata ufadhili kwa timu ya raga saba kuliko ile timu nyingine, sababu hata ukiangalia watu ambao wanacheza timu ya raga saba ni watu saba kila upande. Hii nyingine ni 15 aside, kwa hivyo unakuta gharama zinaongezeka. Kwa hivyo wafadhili wamekuwa wakienda kwa raga saba, lakini sasa hii tunaangazia pia timu ya 15 aside.
Je, pengine hiyo inachangia kwamba matokeo ya timu ya wachezaji raga 15 kila upande haifanyi vyema kushinda wachezaji 7 kila upande?
Timu ya 15 kila upande wanafanya vyema, ni venye huwa hawapati nafasi ya kucheza jinsi timu ya raga saba inavyocheza, sababu nimesema tena kuhusu mambo ya gharama. Wakipata nafasi wanaweza hata panda zaidi. Hivi karibuni, hivi juzi walikuwa Uganda, tulicheza Elgon Cup na timu ya Uganda, tulinyakua.
Naam.
Mwaka wa 2011 walikuwa mabingwa wa Afrika. Kwa hivyo kuna matumaini kwa timu ya 15 kila upande.
Naam. Je, changamoto ni zipi ambazo zinakabili timu hii ya raga hapa nchini? Kwani sisi tukitizama kutoka majumbani mwetu ama katika uwanja wakicheza tunasherehekea tu, lakini bila shaka najua kuna changamoto mbalimbali. Je, miongoni mwa changamoto hizo ni zipi?
Wengi wao unajua si wachezaji wa kulipwa. Watu hapa ni wanafunzi, kuna wengine ambao wako na makazi, kuna wenye wanatafuta kazi.
Naam.
Kwa hivyo hata tu kuwakusanya ili wakuje wakafanya mazoezi inakuwa ni shida.
Naam. Mhm.
Hapo tunashukuru sana wale wafadhili ambao wametusaidia, watu kama vile Kenya Airways, kama vile Migaa, kwa ile kazi ambao wamefanya kwa kurahisisha hii kazi.
Naam. Mhm. Naam. Na kuna swala la talanta. Kuna vijana wengi kule nje ambao pengine wangetaka kujiunga na timu ya raga ya taifa, pengine wachezaji 7 ama 15. Je, wanatakana wafanye nini ndio pengine wao siku moja waweze kujiunga na timu hizi maarufu?
Okay, muungano wa raga wa Kenya hivi sasa inapeleka mchezo wa raga mashinani. Tumeanzisha vitu ambavyo vinaitwa development centers, ziko 5.
Mhm.
Hizo sasa zitakuwa zinaangazia ile talanta ambayo iko katika hizo regions. Kwa mfano kuna Rift Valley, Western, Coast, Nyanza na Central Region.
Mhm.
Hiyo ni moja. Cha pili tena ni kwa wakati huu hata ligi kuu yetu imeenea kabisa.
Naam.
Tunaicheza pande zote za nchi, kwa hivyo tunavutia watu kucheza. Swali uliniuliza ni watu wafanyeje?
Naam.
Wazidi tu kucheza, tutakuja tutaona, na talanta ukiona bahati utasonga hadi huko juu.
Mhm.
Kwa mfano kuna kijana wa Western Bulls anaitwa Davis Chenge, hakuwa anajulikana mwaka uliopita, amechezea timu ya raga 7 kila upande mwaka huu.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam. Na kuna swala la raga kwa wanawake. Wamelalamika sana kwamba hawapatiwi mkazo na msisimko kama vile ulivyopatiana katika raga ya wanaume. Je, madai hayo yana ukweli wowote?
Itakuwa vigumu kudhibitisha kama kuna ukweli.
Naam.
Jinsi naweza sema kwamba kuna timu ya raga, kuna timu ya raga ya wanawake.
Naam.
Huwa wanacheza na timu ya Uganda katika mechi za Elgon Cup.
Mhm.
Huwa pia wanashiriki katika mechi za kimataifa kama vile Dubai International Sevens.
Mhm.
Mwaka jana walicheza katika michuano ya kuwania kombe bingwa duniani, lakini walikosa kufuzu.
Naam. Mhm.
Raga ya wanawake ni kitu kipya, kilianzishwa mwaka wa 2004 na bado inakita mizizi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo malalamishi ndio yatakuwa, lakini sisi kama Kenya Rugby Union tunaeneza pia mechi za wanawake.
Naam.
Ndio.
Je, masuala ya ufadhili, wanafadhiliwa sawa sawa?
Hakuna ufadhili upande wa raga ya wanawake, na tuko katika harakati za kutafuta wafadhili tukiongea sasa hivi.
Aha. Naam. Je, kuna pengine ndoto pengine inaweza kufika wa Kenya ama timu ya Kenya raga kuwahi kushinda kombe la dunia katika siku za usoni?
Ndio ni ndoto na tungependa Wakenya waamini chochote chawezekana.
Mhm.
Mwaka wa 2009 timu ya raga 7 ilienda Dubai katika mchezo ya World Cup, wakafika nusu fainali, wakarudia tena hivyo hivi majuzi.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo chochote chawezekana.
Mhm. Je, ni mikakati ipi mmeweka kuhakikisha kwamba pengine ndoto hiyo inafikiwa?
Okay, pande zote mbili, pande ya raga 7 na pande ya 15 side. Acha nianze na raga 7 kwanza.
Naam. Mhm.
Kuna ufadhili ambao tulipata kutoka Kenya Airways ambayo inasaidia sana.
Mhm.
Unakuta sasa vijana wanashughulikiwa. Kuna kocha wa tactics na kuna kocha ambaye anahakikisha wako sawa kimwili.
Naam.
Pia unakuta vijana wanapata kitu kidogo in terms of allowances.
Mhm.
Ingawa hailinganishwi na yale ya mataifa kama vile New Zealand, France kwa mfano, lakini hiyo ni a step in that direction, na tunaendelea hivyo.
Mhm. Mhm.
Tunataka kuvutia wafadhili wengine waje watusaidie.
Naam. Mhm.
Upande wa raga ya watu 15 kila upande, juzi juzi tumempata mfadhili mmoja, lakini bado kuna wengine ambao wanakuja.
Naam. Mhm.
Alafu pia shirika la raga pia imetia maanani kwa physical conditioning ya vijana.
Naam.
Hii team walikuja pamoja February, wamekuwa wakifanya mazoezi wakiangazia kuna hizi mechi za African Cup ambazo ni muhimu, sababu tukishinda mwaka huu, mwaka ujao itakuwa ni kama qualifier ya World Cup.
Naam. Mhm. Naam. Naam. Naam.
Ndio.
Swali la mwisho, je, hatma ya kocha Friday ni ipi?
Jinsi mwenyekiti wetu Mwangi Mzee alivyosema, ni hivyo.
No. Aha.
Mimi siwezi, ni hivyo.
Ni hivyo, kuna Mkenya hakumsikia.
Hakuna Mkenya alikosa kumsikia, alinukuliwa na vyombo vya Habari.
Naam. Vyombo vya habari. Naam, Kwamba bado yupo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wasitie wasiwasi.
Ndio.
Na Mike, shukrani sana, tungeendelea na mdahalo huu lakini katika siku za usoni. Tunawatakia kila laheri katika timu nzima hii ya raga ya Kenya.
Sawa sawa.
Na mtazamaji, ilikuwa ni majadiliano ya moja kwa
Asante.